Zaidi ya wakazi 25,000 katika kata ya Kibaigwa wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma wamenufaika na mradi wa maji safi na salama uliofadhiliwa na kampuni ya bia ya Serengeti, mradi ambao uko chini ya mkakati wa kampuni hiyo unaojulikana kama Maji kwa Uhai wenye thamani ya shilingi milioni 82 umezinduliwa na mkuu wa wilaya ya Kongwa Bi Bituni Msangi. Tupate taarifa kamili.
Wakizungumza mara baada ya kuzinduliwa kwa mradi huo, baadhi ya kina mama kutoka katika kitongoji cha Kawawa kata ya Kibaigwa wilayani humo wameshukuru kampuni hiyo na kusema kuwa kupatikana kwa maji hayo ni sehemu ya ukombozi katika kuondokana na kutembea mwendo mrefu kutafuta maji.
Nashukuru kwa kweli kusema za watu, mimi ninavyounga naunga mkono mkubwa sana, kwa sababu tulianza zamani kwa kupata shida kubwa kweli, lakini nashukuru mpaka hivi sasa tumepata neema nzuri, maji tutakuwa tunachota kwa furaha.
Tulikuwa tunaweza kuja na maji kwenye kidumu, kwa hiyo hayo maji kwenye kidumu cha lita 10 nako tunakoyatoa ni mbali, hayawezi kumtosheleza mama mjamzito ambaye amejifungua kuweza kufua na kufanya usafi wa aina yoyote ile. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye ametengeneza njia, hawa watu wa Blue Eyes ukaliona hili na kutuletea msaada wa maji. Tunawashukuru sana, Mungu aendelee kuwapigania.
Kwa mujibu wa meneja wa mradi endelevu wa SBL Bi Hawa Ladha, kisima hicho kina uwezo wa kutoa lita 21,000 za maji kwa saa 6 na kuongeza kuwa mikakati yao ni kusaidia Watanzania wenye adha ya maji popote pale kupitia mpango wao wa Maji kwa Uhai.
Kwa kifupi kabisa, tunajua kwamba maji ni uhai, maji salama yanahitajika kila mahala. Sisi tuna visima vingi ambavyo tunafadhili hapa nchini Tanzania, tunakwenda mikoa, tunakwenda wilaya, tunakwenda mpaka kwenye vijiji tukitoa maji. Kwa hiyo leo ilikuwa ni zamu ya wananchi wa Kibaigwa kufaidika na maji haya.
Mkuu wa wilaya ya Kongwa Bi Bituni Msangi amesema kukamilika kwa mradi huo ni faraja kubwa kwa wadau wote wa zahanati hiyo na wakazi wa Kibaigwa kwa ujumla.
Dhati kabisa mtakubaliana nami kwamba maji ni nguzo muhimu sana kwa maendeleo katika nyanja zote za kiuchumi na kijamii mahali popote pale duniani. Hivyo kukamilika kwa mradi huu katika kituo cha afya cha Kibaigwa ni moja ya hatua muhimu sana za kuboresha huduma za maji katika zahanati zetu hapa nchini.
Davis Tendwa, Channel 10.